Siku 40 katika kanisa letu ni ishara ya safari ndefu ya masiku haya ambayo katika Biblia zamani tunasoma kwamba hata Musa alienda katika mlima mtakatifu wa Mungu Sinai, na kwa majuma 40 alikaa huko bila kula, bila kunywa, na mwishowe aliteremka akaja akarudia watu wake na zile tunaita amri 10 za Mungu. Kwa nini alikaa siku hizo zote huko? Tuwasema ni kama alikuwa anajifahamisha amri hizo na matunda yake zikitimizwa na watu wa Israeli watakuwa kama wameshika amri ile Mungu anataka na yeye atawabariki. Na kwa hivyo Musa ndiye wa kwanza kuonyesha siku 40 alikaa mlimani na mwishowe akateremka na amri hizo. Katika Biblia tunaona pia kuna Noa, wakati Mungu alikasirika na maovu ya dunia, aliamua kuharibu dunia na maji na gharika lile ambalo tunasoma katika Biblia. Yeye pia akijaingia katika gharika na wanyama wachache na watu wachache wa familia yake, siku 40 Mungu alinyesha mvua ya kuharibu kila kitu kilikuwa duniani kwa sababu walikuwa wamekasirishwa na maisha yao. Na mwishowe siku 40 baadaye gharika likaisha na tuseme familia mpya ya watu na wanyama ikaanza tena, kusema kwamba alikasirika na akafagia wale wote. Aliweka ishara ya rainbow ndio kama ishara kwamba aliapa hata haribu tena ulimwengu kwa njia hiyo ya gharika kwa sababu ya hasira zake. Huyo ni Noa aliyefanya hiyo. Tukiendelea mbele kidogo katika manabii, tutaje mmoja tu, ni Elia. Kaingia katika pango ili aweze kutafakari kazi na wito wake ambao Mungu alikuwa anamuitia. Alikuwa anatoroka wenzake wakimtafuta wamuue, lakini pale katika pango alisikia sauti ya Bwana inamuelezea vile ataenda. Na yeye alikaa pia kama Musa, kama Noa siku 40, masiku 40. Kutoka huko alitegemea mkono wa Bwana kumuokoa kutoka kwa wale waliokuwa wanamtafuta wamuue. Lakini siku 40 aliweza kufahamu wajibu wake, kutegemea Mungu, sio kutegemea chakula wala wengine. Kwa hivyo ndio anakuwa kama chupavu Elia ambaye alichaguliwa na Mungu. Katika Agano Jipya ni Yesu Kristo tu tunaweza kutaja. Hata yeye kabla ya kuanza kazi ya kuhubiri Injili alienda jangwani akakaa siku 40 bila kula bila kunywa, na humu tunasoma kwamba alijaribiwa na Ibilisi, lakini kwa sababu alikuwa anasaidiwa na malaika na wengine na nguvu ya Mungu, yeye pia siku 40 bila kula bila kunywa. Kwa hivyo safari ya Kwaresma pia ni siku 40 ambao tunaalikwa tuingie katika nia yetu njema ya kujiangalia na kioo cha macho ya Mungu, tuone vile tulivyopotea, vile tulivyofanya maovu, lakini tugundue kwamba Mungu ni mwenye huruma. Hivyo basi hata sisi tuweze kufanya hii safari, tuweze kuongoka, tuweze kutubu makosa yetu, tuweze kukiri kwamba ni Mungu tu anaweza kuokoa.